Hakika Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mbele yake, nyuma yetu. Hapa tulipo ni katika mazishi ya mmoja kati ya wafanyakazi wa taasisi ama kituo cha sheria cha Zalego ambao amefariki dunia tarehe 12 Novemba 2023. Ni dada yetu Bi Rosemary Boniface Nyandwi. Huyu hapa ni mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Kwake yeye wanamzungumziaje mpendwa wetu Rosemary Boniface Nyandwi?
Nimemfahamu kwamba ni mtu mcheshi, mpole, ana nidhamu, mstaarabu, yani yuko professional zaidi, kwa hiyo hivyo.
Mheshimiwa, unafahamu vipi labda marehemu?
Kweli ni msiba mkubwa kwa tasnia hii ya sheria. Ndugu yetu Advocate Rosemary Nyandwi alikuwa ni mtu kwanza ni mwadilifu, ni mtendaji, ni mwajibikaji katika shughuli zake za kila siku. Lakini moja kubwa ambalo mimi sitosahau katika maisha yangu, manake ni mtu ambaye ni socialized, kwamba alikuwa akijiingiza na watu, ana interact na watu vizuri, na alikuwa habagui, na ni mtu ambaye alikuwa akijiheshimu na kuheshimu watu. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia niseme tutajifunza kutoka kwake, na natamani wa mawakili wengine wafuate nyayo zake. Kwa kweli tumepoteza mtu muhimu sana katika tasnia yetu.
Kwenye kumbukumbu zako, labda kwenye mazungumzo ama kwenye matano unapokutana naye, nini alikuwa anapenda sana kukwambia?
Kwa kweli mara nyingi sana alikuwa ananiambia tu, "Shehe, usiache kuniombea dua." Kwa hiyo ile peke yake ilikuwa ikinipa kwamba ni mtu ambaye ni muumini wa kweli, na anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu, na anaamini kwamba maombi ndio anapelekea mtu kufika anapotarajia. Kwa hiyo hilo pia lilinipa mimi uzito na kuona kwamba ni mtu ambaye mara nyingi anapaswa kuwa naye karibu na kumsaidia na kumuongoza, na baadhi ya wakati hata baadhi ya masala ambayo unajua ni mtu ambaye alikuwa akiingia katika kesi za aina tofauti. Kwa zile ambazo zilikuwa zikigusa kwa mfano imani ya dini ya Kiislamu, basi alikuwa hachoki kuja kuniomba maelekezo au niseme fatwa kuhusiana na au mitazamo ya Kiislamu kuhusu na kadhia ambayo iko mbele yake.
Naitwa Hadia Ali Juma. Namfahamu marehemu kama alikuwa mfanyakazi mwenzetu ofisini, lakini pia ni mwenzangu ambaye yeye ndio alinipokea kwenye hii tasnia ya uwakili, ndio alinifundisha kazi. Kiufupi ni mwenzangu mkubwa. Tumeishi naye vizuri, hana shida, ni mtu mzuri. Alikuwa ananiambia mambo mengi, lakini zaidi alikuwa ananiambia kila siku tuishi vizuri, tupendane, hivyo.
Rosemary ni wakili aliyenitangulia kuwa wakili, kwa hiyo ni senior wangu, na pia ni wakili ambaye ni mmoja kati ya mawakili ambao wamenifunza kazi, na ni mtu ambaye ni very charming na yuko open kwa kila mtu, huwa anapenda kushauri watu mambo mazuri, na ni mcheshi, na ni mtu ambaye ni mchapakazi na mpenda kazi. Ni mtu ambaye tulikuwa naye ofisi moja, na kuna memories nyingi sana ambazo ameacha hapo ofisini, na kiukweli kama ofisi tumepata pigo kubwa sana, naweza kusema, kwani kwa kupata pigo kama hili kwa mtu wa karibu, huwa kila muda unapokaa ni memories after memories zinakuwa tunazikumbuka. Kwa hiyo kwetu ni kila memory ni nzuri.
Hassan, ni jaji Mahakama Kuu. Msiba kama msiba umetushtua kwa sababu Rosemary ni kijana mdogo. Kwa hivyo toka juzi tumepata msiba, of course tumeshtuka sana, na kama nilivyosema ni jaji Mahakama Kuu Rosa, na pia kwangu kuna kesi ambazo anazo mbele yangu, lakini najua wenzake watajua jinsi ya kufanya, Lakini kusema la kweli bado tuko kwenye mshtuko. Yeah.
Utamkumbuka kwa lipi labda hasa?
Rose very charming. Very charming na ana heshima, akikuta lazima kusalimie, yani ana heshima ile mpaka yani unajisikia yani unamchukulia kama mdogo wako, yani yuko hivyo. Yeah. Heshima yake ni mfano mkubwa sana.
Kufikia sasa tayari mwili wa mpendwa wetu Rosemary Boniface Nyandwi tayari umeshapumzishwa mwili huu katika makaburi haya ya Mwana Kwerekwe. Mimi sina la ziada, lakini pia kama ulikuwa tangia mwanzo wa habari hii tuliyokuletea tangia mwili wa marehemu unafikishwa nyumbani kwao Mazizini, lakini pia mara baada ya ibada fupi ya kumwaga pale nyumbani kwao, lakini mwili ulivyopelekwa kanisani kwa ajili ya misa, na hadi sasa tayari tumesha weza kumfikisha katika nyumba yake hii ya milele. Niliyekuletea ripoti hizi si mwingine mimi Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Sadati Musa Ali Sadati kwa mashirikiano pamoja ya Bwana Ali Hasira pamoja na Bwana Mwarabu Madi. Hii ni KHD TV, nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare. KHD TV, elimu ni hazina yetu.